Okay, bwana, tunafahamu kunapokuwa na mipasuko katika timu lazima timu iweze kufanya vibaya, lakini pia maendeleo huanza kurudi nyuma taratibu. Lilishatamkwa hili kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaidorolesha Simba ama kinazorotesha Simba kuna baadhi ya mpasuko, lakini pia kuna makundi ambayo yameweza kugawanyika ndani ya timu hiyo, ikiwa bado wao ama uongozi wa Simba Sports Club wao hawataki kufunguka kuhusiana na ishu hii ya mpasuko ndani ya Simba. Kumekuwa hakuna maelewano mazuri baina ya wachezaji na makocha ama wachezaji na benchi la ufundi, vivyo hivyo benchi la ufundi na uongozi wa Simba, vivyo hivyo uongozi wa Simba na timu ya Simba. Sasa leo hii kocha Juma Mgunda ameweza kufunguka baadhi ya mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu, ila mimi nimeamua nikusogezee moja ambalo ulikuwa unafahamu huenda ama ulikuwa ulifahamu kiundani. Miongoni mwa mchezaji ambaye anatazamwa sasa hivi katika kikosi cha Simba Sports Club ama anatazamiwa katika kikosi cha Simba Sports Club na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana faida katika kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji beki kisiki Enoch Inonga ambaye anatajwa kutokuwa na maelewano mazuri na kocha Robertino. Na issue hii ilikuwa kama tetesi ama rumors ambazo zilikuwa zikisambaa mtandaoni kwa kasi, lakini leo hii kocha Juma Mgunda ameweza kueleza, lakini pia kunyosha maelezo na ameweza kufunguka ni kwa sababu gani kocha Robertino na beki Inonga hawana mahusiano mazuri. Miongoni mwa sababu ambazo imeweza kutajwa ni kuhusiana na Enoch Inonga Baka kuhitaji kupewa ukapteni katika kikosi hicho, na ameweza kulaumu sana kwamba amekuwa akiwaongoza sana wachezaji wa Simba, lakini pia amekuwa akiwakumbusha katika makosa mbalimbali ambapo yeye wachezaji wamekuwa hawamsikilizi kutokana na yeye sio captain wa kikosi hicho. Kwa hiyo amekuwa akimtaka kocha Robertino aweze kumpa kitambaa cha ukapteni, lakini mambo yameweza kuwa ndivyo sivyo hadi kupelekea wawili hawa kufarakiana ama kutokuwa na mahusiano mazuri. Bwana Luka, katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele baada ya kumsubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.